E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, nataka nikuonyeshe step ambayo tumefikia kwenye hii milango. Yaani lengo na dhumuni la kukuonyesha step zote za hii milango, namna ambavyo tulivyoanza mpaka ambapo tulipofikia. Lengo na dhumuni usipigwe, usikutane na fundi ambaye akakuingiza chaka. Umeona mafundi wengi kwanza kabisa hawapigi puti. Yaani kuna vitu vingi, nadhani nimeonyesha hii milango. Hii ni golden chance, sitofanya tena. Umeona bwana, na kusanua kwenye hili sitofanya tena. Ukipata fundi ambaye atakwambia na kutengenezea milango ya gharama fulani, muoneshe video zangu, mwambie utafanya kama hivi, step zote hizi utapita. Umeona bwana, eh? Nitakupa mfano rahisi tu, kitu ambacho mara nyingi mafundi hawakifanyi. Kidogo tu, bawaba. Chunguza bawaba zao hizi. Chunguza bawaba zao. Chunguza hizi bawaba zao. Wewe chunguza hizi bawaba zao na ninazoweka mimi. Wao watakuwekea bawaba za kimiyeyusho, sio hizi, kwa kuepuka gharama. Hiyo ni swala dogo tu. Umeona kila siku nawasanua. Sasa hivi tupo kwenye red oxide. Huu mlango unaoona haujapigwa rangi ya blush. Walio wengi wanaferi wanapiga rangi ya blush kwenye red oxide. Sisi kwenye red oxide tunapulizia. Yaani kwa maana tunapulizia rangi kwa kutumia compressor. Kwa hiyo hii red oxide inapenya kila sehemu. Kwa hiyo huu mlango kwa sababu kwanza ulishakula puti na sasa hivi umeshapuliziwa red oxide. Kwa hiyo swala la kutu hapa sahau. Kwa unafanya hii content kwa sababu watu wengi wanasema hiyo si chuma, itakuja itapata kutu. Maandalizi ya hii milango tangu naanza, kwa wadau wanaonifuatilia, swala la kutu sahau kabisa. Yaani hapa hamna kutu, na kugarantii miaka 20. Ikitokea imeshika kutu ndani ya miaka hiyo, rudisha mlango na kurudishia hela yako. Lakini endapo kama utafanya kazi na Mr. House. Kwa sasa hivi red oxide yetu imeshakaa vizuri. Tunafanya soft touch ya kuweza kupangusa vumbi na nini, msasa laini unaitwa. Umeona bwana, kwa ajili ya kuweka smooth. Bado zoezi linaendelea kwenye milango yetu. Halafu injinia wangu wa rangi hapa, yeye anafanya manuva ya kufanya kumix rangi, maana tunayoitaka hapa ni dark grey. Kwa hiyo hapa kuna rangi nyeusi ambayo ni hii hapa, alafu kuna rangi ya grey. Tunafanya mixer ya hii rangi inachanganywa jamani. Kwanza mnatakiwa kuelewa ni rangi ambayo inachanganywa. Kwa hiyo hii nyeusi tunachukua na grey ambayo ni grey ya kawaida, tunachanganya ili kuipata dark grey, kwa sababu milango inatakiwa kuwa ya dark grey. Kwa hiyo hapa ndo tunafanya mixer ya kuipata dark grey. Kwa hiyo usihangaike. Hii rangi mafundi wanakuwaga wana Google kabisa. Nataka rangi kama hii. Bosi anamwambia nataka rangi kama hii, fundi anaumiza kichwa. Ni rangi ambayo mimi nakusanua wewe fundi na wewe upate riski. Chukua grey yako, chukua na rangi nyeusi, changanya. Ndio utapata mchanganyo wa hii dark grey tunayoenda kuichanganya, kwa sababu ukienda dukani hautaipata. Hii ni rangi ya kuchanganya, kwa hiyo inahitaji experience ya kutosha kwenye swala zima la rangi. Nadhani mpaka hapo mmenielewa. Kwa hiyo soon nitawapostia hii milango ikiwa ishakula rangi sasa. Umeona bwana, eh? Ikiwa ishakula rangi. Lakini mpaka hapo nadhani umepata elimu kubwa sana kuhusiana na hii milango. Nadhani hizi video za juu juu zote nimeposti hii milango kwa sababu nataka watu wapate knowledge. Hii milango sasa hivi mafundi grill wamekurupuka, wamekuwa wengi wanafanya. Lakini mimi nafanya kwa ile kiprofessional kabisa. Yaani sifanyi kama wanavyofanya wao. Mimi nafanya kiprofessional kwa sababu hii milango ni milango mizuri, ukiipatia ina decoration nzuri, lakini pia ina full security. Kwa hiyo wewe mdau wangu ambaye unatamani kutengeneza milango ya hivi, make sure unakuwa na fundi sahihi ambaye anaijulia vizuri kuanzia kwenye swala zima la kuichomea, kuipiga puti, rangi na kufanya red oxide kwa ujumla. Lakini pia zoezi la mwisho ni kwenda kuifanyia installation. Nako kuna shughuli yake, nako kuna kazi yake, kuna mafundi wake. So kila fundi topi anaweza kuifanyia installation hii milango, yani kuuchukua hapa na kuuweka kwenye mlango wako. Kwa nadhani mpaka hapo umenielewa. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Mwisho wa video hii, don't forget to subscribe.